News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Babu na bibi mumlishe kijana wenu tafadhali.
Muonekano huo, muonekano umetumia kama shilingi ngapi? Paula, swali. Swali.
Uma mmoja mtashika wawili ili kumbukumbu ibaki pale.
Naona Paula hataki kabisa kuzungumza kwenye tukio muhimu kabisa hili. Amefika hapa lakini hataki kuzungumza. Tukio linaloendelea hapa ni kwamba ni tukio la Irene Uwoya na binti yake na kijana wake, lakini naona hajazungumza kabisa.
Vigelegele jamani.
Paula kagoma kuzungumza, Kajala mwenyewe kagoma kuzungumza.
Amen.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea hapa.
Amen. Babu na bibi asante.
Eh bwana, vipi?
Swali kabisa.
Kama kawa.
Bwana, hivi unamuonaje Paula?
Paula amedamshi.
Sasa mama, kabla hujaondoka,
Amejua kupendeza.
Au sio?
wewe ndo mwenye shughuli, umemwandalia shughuli hii kijana wako, umewaalika wakaalikika,
Lakini Kajala na Paula wamefika hapa wakiwa mambo
Niulize mimi masuala ya Irene tu,
ndugu jamaa na marafiki wamekuja kwa wingi,
sawa.
lakini hamna kitu kingine.
na nasikia wengine wanakuja huko njiani ya ise.
Haina shida.
Yaani kamati nzuri iendelee, mazingira mazuri pale ili waweze kutosha wote.
Bwana mtazamaji, ni kwamba mbele yenu
Tumia wakati huu kuwakaribisha wote kama mama mzaa njema, karibu.
tunaye Kajala. Ni moja wa dada ambao wamefika kwenye tukio muhimu kabisa la Irene Uwoya ambaye ni siku ya Krishi, mtoto wa Irene Uwoya ambaye ni ya kipaimara. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Hongera kwa upendeza.
Asante.
Hebu niambie muonekano wako huo umebeba shilingi ngapi hivi?
Hiyo siwezi kuongelea. Tuongelee tu no, tuongelee tu mambo ya mtoto na Irene.
Unaweza kutudokezea kidogo.
Yeah.
Sasa unazungumziaje tukio la Irene Uwoya kumfanyia sherehe kubwa kama hii mtoto wake?
Kwa Irene mimi naona amefanya kitu kwa sababu ana furaha. Kwa sababu kumfanya mtoto amepokea komunio ya kwanza ni jambo kubwa. Kwa hiyo kama yeye mzazi, yani ame feel proud. That's why amefanya kitu kama hiki.
Asante sana mama, unaweza ukarejea sasa kuketi.
Kwa sababu kuna watoto wengine mpaka saizi wapo na hawajapata komunio, hawajapata kipaimara.
Krisha atabaki hapo sawa na jamaa lake naye.
Kwa hiyo yeye ameona ameweza, ndio maana amefanya hivyo.
Yeah.
Mimi nampongeza sana.
Cheza Krish. Amen.
Yeah.
Amen.
Ukaribu wako wewe na Irene Uwoya unaweza kunidokezea?
Cheza.
Ukaribu wako wewe na Irene Uwoya ukoje?
Irene ni mtu wa karibu ambaye tunawasiliana, tunaongea, yani hivyo.
Amen. Amen. Wapendwa, zipo burudani kadha wa kadha na usiku huu hauna itifaki maalum, hivyo basi tutakuwa na burudani ambazo zitakwenda kusheheni zaidi kabla burudani hazijaja, ambapo tunao Twanga Pepeta of course, lakini pia tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafanya wote kazi, kwa hiyo tunaongea. Kwa hiyo ikitokea kitu cha muhimu lazima tunaambizana, Kajala kuna hiki unaweza kuja, Irene kuna hiki unaweza kuja. Yeah.
Siku hizi hatuoni kazi mkifanya za movie kama zamani, tamthilia.
Mungu Walter Chilambo. Yes, tunaye hapa. Krish analo la kwake la kuzungumza mapema kabisa mbele yenu wageni
Tunaona siku hizi mnapendeza tu bila kufanya kazi za movie, inakuwaje hii?
Soon utaona, usijali.
waalikwa wote, mabibi na mabwana. Hongera sana Krish.
Ni movie ama tamthilia?
What you got to say?
Kila kitu.
Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwamba sasa hivi waigizaji ushirikiano wenu umepungua hivi, inakuwaje?
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Hapana, mimi naona tuko sawa.
Nilikuwa nataka kusema
Yeah. Unajua kila mtu anajaji tofauti.
nisingeweza kupokea sakramenti
Kwa hiyo labda wanataka yale mambo labda ya zamani, kila saa mnaona watu wako pamoja na nini, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa tofauti.
ya tatu bila watu hawa.
Kila mtu yuko busy kutafuta kufanya kazi zake.
Bibi yangu,
That's why. So kama ile mambo yalikuwaga ni ya utoto, ndio maana mlikuwa mnaona muda wote wako.
simama na uje.
Kwa kila sasa hivi mtu ana familia na hivyo maisha mengine.
Mama, babu,
Yeah, that's why.
dadangu,
Tunaona Krishi kuna muonekano tofauti na maneno yamekuwa mengi sana kwamba mtoto wa Irene Uwoya mbona muonekano ule inakuwaje na kijana anaenda kanisani.
Daasha na
Hayo ni maneno ya wanadamu, afu mimi siwezi kuyaongelea kwa sababu kila mtu anajua anavyomlea mtoto wake.
jamani, sijaita watu waje au?
Wewe huwezi kuanza kumjaji mtoto wa mtu na wakati hujui hata umlipia ada unaanza kumjaji. So siwezi kuongelea hilo.
Sawa. Umejifunza nini baada ya kufika kwenye shughuli ya rafiki yako mwigizaji mwenzako Irene Uwoya?
Nimejifunza Irene ni mama bora na amekuwa proud kwa alichokifanya, mtoto wake kupata komunio. Sio watoto wote ambao wanaweza kupata komunio, watoto wapo wengi ambao hawajapata hata komunio na ni wakubwa.
Bibi naomba uje, mama naomba uje, babu naomba uje.
Kwa hiyo mimi nampongeza kwa kitu alichofanya, amefanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay. Umependeza sana, hongera.
Asante.
Like mom, naona matwin mmependezana sana.
Asante.
Share na sisi kuhusiana na post yako ambayo imetrendi sana kila sehemu, kila mtu anajiuliza hii reality show inakuwaje, kwamba maisha mlikuwa mnajirekodi na nini? Share na watu kidogo chochote ambao
Siwezi kuongea chochote, nisema na wajibu maswali ya swali lolote hapa la Uwoya tu.
Chochote.
That's it.
Okay. Sawa. Chochote cha kuambia mashabiki wako sasa hivi?
Mama naomba uje.
Wakae tu mkao wa kula, kuna vitu vizuri sana vinakuja. Mimi nawapenda sana, that's hamna kingine, yeah.
Okay. Sawa, zungumzia Bongo Movie kidogo pia kwa sababu shughuli ya rafiki yako pia inahusu Bongo Movie. Watu wanazungumza Bongo Movie kwamba imeshuka na nini. Wewe una maoni gani kuhusiana na Bongo Movie?
Ingekuwa imeshuka basi singekuwa kazi nyingi zinaendelea, watu wanashoot ma series kila siku, yanaonekana DSTV, yanaonekana Azam, yanaonekana wapi, yanaonekana Star Times, watu wanaendelea na kazi kama kawaida. Sasa imeshuka vipi na watu wanakaa kwenye TV wanaangalia?
Jamani, nilikuwa nataka kusema bila watu waliokuwa na mimi hapa nisingeweza kufanikiwa chochote mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ni maoni ya watu tu, na mtu akikosa kitu cha kuongea ataongea chochote. Hata wewe unaweza ukaambiwa hapo saizi kazi yako unaoifanya ni mbaya.
Bibi yangu bila yeye na babu yangu,
Kwa hiyo mtu amejisikia kuongea. That's it. Yeah.
Sawa, nikushukuru muda wako, endelea kuenjoy.
mamangu
Asante.
Sasa umekuja single, sasa umekuja single hapa.
asingekuwepo duniani,
Umeona Dr. Kumbuka amekuja hapa kukumbatia kumbatia na kuaje ukaribu wako Dr. Kumbuka, hebu tudokezee kidogo, yuko pana kupiga jicho bwana.
na mama yangu bila yeye kuwepo nisingeweza kufanikiwa mpaka
Dr. Kumbuka.
Dr.
hapa leo.
Kumbuka ni baby wangu.
Babake Paula kufikia nini?
Mwacheni Dr. Kumbuka.
Ni bebi wako Dr. Kumbuka.
Na katika mafundisho dada ndo alinisaidia
Bwana ameanza lini ukaribu na wewe?
No, no, no.
kujifundisha. Jamani, pigeni makofi kwa watu wote.
Sawa sawa, basi asante sana. Kama mnavyoweza kupiga naye pale Dr.
Haya, asanteni.
Kumbuka bwana. Kwa hiyo jamani, unaona Dr. Kumbuka kaenda pale kamkumbatia kumbatia kweli ya ile Uwoya pale. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamedhihirika kabisa kwamba Dr.
Kwa namna nyingine ni kwamba hilo lilikuwa ni zoezi la utambulisho ambalo Krish ameweza kuliongoza mwenyewe, utambulisho wa familia yake na watu ambao unamhusu kwa karibu zaidi.
Kumbuka ni ubavu wa Irene Uwoya. Mambo ni mazuri ambayo yanaendelea hapa. Kwa hiyo ni mambo mazito kweli kweli ambayo yanaendelea hapa. Bwana, naona mzee unamtupia jicho kweli kwa Paula.
Wanapata picha pamoja. Tayari watu wa picha, naomba mnijuze. Basi naomba babu, bibi, mama, dada, naomba mrejee mkaketi.
Unasema? Naona unamtupia jicho kweli Paula.
Asante sana. Asante sana.
Si unamwona mtoto kadamshi.
Thank you.
Mtoto wa kwenda.
Hongereni sana.
Sawa sawa.
Mmekuza kijana Krish
Au uone lips hizo.
Mtoto ni mzuri, mtoto ni mzuri kweli kweli.
Herman Ndikumana. Can you get back to your seat there?
Kwa hiyo mambo
Oya.
Nenda kaketi pale sasa.
Oya. Oya, Mbengo, nataka nikachukue sauti twende.
Naomba nimlete Walter Chilambo ili basi aweze
Wapi? Eh? Wapi? Pale kwa laptop ile pale, nichukue
Mimi laptop yangu iko pale.
kutupa burudani nzuri za kiroho na wote
Laptop yangu iko pale.
nini?
tuweze kubarikiwa mahali hapa.
Laptop yangu iko pale.
Iko wapi?
Ruksa kucheza, ruksa kufurahi, ruksa kuenjoy pamoja na Krish leo.
Pale.
Karibu mtumishi wa Mungu Walter Chilambo. Yeah.
Unaongeza na ile alipokuwa anaingia.
Yes, of course huyu ni Kajala yuko na mtoto wake mpendwa, wamependezana sana sana.
Simba pia sisi mapagani yule. Sio sawa. Kitambo kidogo. Yeah.
mwanangu sasa sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo.
This is one of my favorite from him. Yeah. Karibu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na namshukuru Mungu sana kuwepo mahali hapa. Natamani tumwimbie Mungu pamoja, tumshukuru kwa maana siku ya leo imekuwa ni ya muhimu na ni ya baraka sana kwa ajili ya mdogo wetu Krish na kwa ajili ya familia yake, wazazi wake, lakini wote tunapaswa kumshukuru Mungu kwa namna tofauti tofauti. Haleluya. Asante.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.